Usiku wa leo tutaangazia maana ya mnara huo na kwa nini rais amesisitiza hilo kujengwa katika eneo jingine, lakini vile vile tutapata hapa pengine ni stori ama hadithi ya ukombozi huu wa nchi ya Tanzania kwa baadhi ya wale ambao wameshiriki katika vita hiyo, na tutazungumza na mwakilishi wao ambaye ni shujaa huyu MZEE Omary Shangali ambaye yupo katika studio zetu za Dodoma, na hapa studio Dar es Salaam ninaye mstaafu Balozi Christopher Liundi. Kabla tujazungumza na Balozi Liundi, tuzungumze na MZEE Omary. Habari za saizi mzee, bila shaka unanisikia hapo?
Nakusikia,
Leo umeibua shangwe Sawa sawa, umeibua shangwe kubwa sana pale kwa jinsi ukakamavu wako, licha ya kula chumvi nyingi sana, lakini umekuwa mkakamavu hivyo pamoja na kudra za Mwenyezi Mungu.
nakusikia.
Siri ni nini hasa ya kuendelea kuwa imara kiasi hicho?
Aisee bwana, unajua hata nguo yako umenunua kama unaituza vizuri lazima iishi. Na mimi mwenyewe wala sikufanya uhuni wala nini, nimekaa vizuri. Wakati tuliporudi, tulipoenda vitani tukarudi, sikufanya mambo yote ya ulevi wala nini. Kwa hiyo nimetuza vizuri sana, kama kitu nakituza kinaishi.
Sawa sawa. Babu, wajukuu zako kwenye taifa hilo wanataka kupata hadithi hivi, ilikuwaje ukaingia kwenye jeshi? Ni wale watu ambao walikuwa mtaani pengine wakalazimishwa, ama wewe ulikuwa ni katika vikosi vya jeshi moja kwa moja?
Aisee, zamani sio kama unaandikisha, unashikwa kwa nguvu. Na Mngereza kila nchi alichukua watu kila dunia nzima hii kwenda kupigana na Hitler. Walichukua kila nchi watu. Kwa hiyo hukwenda, mimi sikwenda kuandika kwa nguvu, nimeshikwa, lazima uende,
Sawa sawa, ulinukuliwa mchana mlipambana.
unataka hutaki uende.
Sawa sawa, ulinukuliwa mchana mlipambana vita hii na mkamtoa Mjerumani mkamwingiza Mwingereza, mkamtoa Mwingereza, ikapatikana uhuru wa taifa hili baada ya Nyerere kuongoza pale, na baadaye ukasisitiza swala la maadili. Hebu tuambie maadili ya zamani yakoje na sasa hivi taswira yako ikoje kwa Tanzania hii?
Bwana wangu wewe, nashukuru wakati tulipokwenda tukapambana na Mjerumani. Baada ya kupambana naye tukamshinda Hitler. Baada ya kumshinda huyo tukamweka Mngereza. Mngereza tukaendelea naye pia tukamwondoa, tukamweka Nyerere. Hasa ni uhuru wetu wenyewe tunatawala. Lakini Tanzania Nyerere alipoingia hakuwa na vita. Yeye aliondoka mwenyewe, maana yake Umoja wa Mataifa uliandika useme wenyewe Tanzania kama wanasoma wanaelewa, wakabidhi nchi yao, hakuna cha vita wala hakuna kung'ang'ania hapo. Na tulifanya hivyo. Arusha tuliteremsha bendera saa 6 ya usiku na bwana Shauri iko wa Uingereza. Basi tukatawala mpaka sasa, tunashukuru, tunaendelea, marais yetu yanaendelea vizuri. Pia nashukuru kama jana kazi imeenda vizuri sana, kazi imeenda vizuri. Ikiisha, mimi namshukuru mara moja rais wetu mpendwa wetu alipokusanya Umoja wa Afrika ACC wakafanya mkutano, maana yake imedorora sana tangu zamani mpaka sasa, lakini yeye kaweza kuwakusanya wakafanya mkutano pale wale waliosusia ACC.
Sawa.
Kwa sababu ya nini wamesusia? Kwa sababu ya maneno ya zamani,
Sawa mzee.
kurumbana rumbana ndio wakasusa.
Sawa sawa, hem, tuambie kidogo furaha Mzee Omar, tuambie kidogo furaha yako kwa Amiri Jeshi ambaye wewe umepata heshima, gwaride lile la heshima maalum. Furaha yako ni hipi mzee, ambaye pia nasemekana una miaka 100 zaidi ya 2 sasa hivi?
Ile mambo ya jeshi ile ni bidii. Mtu kama una bidii, kama huna nia huwezi, na kila kitu ni nia. Hata ukajenga nyumba ni nia, ukalima ni nia. Kama una nia utafanya kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, hapa tulipofika, nashukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu atuweke tupate sikukuu ya kesho kama hii mwakani inshallah.
Sawa, tunashukuru sana na Mungu akuweke zaidi na mwakani tena tuone ukiwa hai zaidi na tupate elimu zaidi.
Amina, amina wote sisi Bwana, na Mungu akulinde,
Sawa, asante sana mzee.
na Mungu akulinde inshallah.
Sawa, inshallah. Naam, ni Omari Shangali huyo alishiriki katika moja vita ambayo mpaka sasa hivi taifa liko huru, lakini pia mashujaa hao wanaunganisha na mataifa mengine ya Afrika vile vile, kwa sababu nao walishiriki kwa namna moja ama nyingine.